Familia moja huko Mombasa inalilia haki baada ya jamaa yao kudaiwa kuuawa katika kituo cha polisi cha Inuka huko Likoni. Kulingana na babake marehemu, alikuwa mmoja wa wale waliokamatwa kwa kukaidi kafyu na baada ya kufikishwa katika kituo hicho walipokea simu ya kufariki kwake. Francis Mtalaki anasimulia.
Familia moja kutoka kaunti ya Mombasa, hususan katika eneo bunge la Kisauni, inadai haki baada ya kumpoteza mpendwa wao kwa njia tatanishi. Hii ni kutokana na madai kwamba aliweza kuaga dunia akiwa katika kituo cha polisi cha Inuka, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa. Na moja kwa moja basi tunaweza kuzungumza na mmoja wa familia, labda majina yako, alafu tuambie wewe ulipata habari za kupotea kuuaga kwa mpendwa wako ama mtoto wako kivipi?
Kwa kweli majina yangu ni Mark Mwavita na nilipata habari hizi siku ya Jumamosi tarehe 14, na ilivyotokea nilipigiwa simu saa 8 mchana nikaambiwa kwamba kuna kijana alishikwa jana. Alivyoshikwa leo asubuhi akapelekwa hospitali akafariki, amempeleka Coast General.
Na ulipofika kwa kituo cha polisi, labda walikueleza sababu gani na ulimpata akiwa hali gani?
Sasa mimi sikuja siku hiyo hiyo kwa sababu ilikuwa ni jioni, sikuweza kutravel kutoka Voi. Nikaja kesho yake, lakini kulikuwa na mwanyumba wangu hapa Mombasa, nikawaambia waniangalie asubuhi, mimi nitakuwa huko. Tulipokuja tukashughulika, tukaenda polisi. Tulipokuwa polisi, tulikwenda polisi, hatukupata OCPD, alikuwa ametoka siku ya Jumatatu amekwenda kotini town Mombasa. Tukamfuata mpaka Mombasa, tukampata, akatuelezea habari ambazo bado mpaka sasa hatuelewi, bado yani inatatanisha, bado inatatanisha. Kwa hivyo tukaelezewa kijana alishikwa, aliposhikwa akampeleka kule Inuka police station. Baada ya kumpeleka kule akawa na difficulties yati ya kupumua, then saa hiyo hiyo asubuhi wakampeleka hospitali nyingine hapo Likoni, hawajatueleza kamili ni wapi. Walipompeleka akawa declared amesha pass.
Cha ajabu ni kwamba hata kama umeshikwa na polisi wakati wa kafyu, itakuwaje ufike polisi na uulizwe nani ambaye tunaweza kumpigia simu? Kwa sababu si kawaida mtu kuulizwa kama iko sawa, aulizwe kwamba ni nani tutampigia simu baadaye. Ni kuonyesha hata wakati anafika walikuwa wamemfanya kitu, aidha kumpiga ama kufanya chochote, ndio sasa walipoona hali yake si nzuri wakati wanambook in, labda ndio sasa wakamuuliza ni nani tunaweza, maanake walikuwa wamejua hiyo. Ya pili ni kwamba huyu kijana hakuwa na rekodi yoyote ya ugonjwa wa aina yoyote, afya yake ilikuwa nzuri. Swala ni je, huyu kijana alituacha namna gani?
Mwili wake uko na majeruhi au la?
Mwili wake umegwarwa hapa kwa uso na umegwarwa mkono hapa mpande huu mwingine, na anatoa pua, alikuwa anatoa damu kwa pua. So hiyo ni kuonyesha alipigwa na vitu ambavyo ni vifaa gutu.
Nyinyi kama familia mnataka nini?
Sisi kitu ambacho tunahitaji ni haki ifanyike. Hawa watu wa IPOA, ofisi ya DCIO Likoni ifanye uchunguzi wa kutosha, aliyehusika na mambo kama haya, haki itendeke na hatua ichukuliwe ambayo inaistahili kulingana na sheria za nchi hii.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya familia ambayo tumeweza kuzungumza nao wakiwa hapa katika hospitali ya Makadara wakiweza kuanza safari kuweza kumsafirisha mpendwa wao, lakini kwao hususan wanataka haki, ikizingatiwa kwamba yale mambo ambayo wameweza kuambiwa katika kituo cha polisi cha Inuka wao hawajaweza kuridhiana nao, na sasa wanataka haki pamoja na taasisi zingine za serikali na zisizo za serikali kuweza kuingilia kati. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.